Yesu. Amen. Kaa mahali hapo. Haleluya. Nataka tuende kwa Biblia zetu. Amen. Umeandika kupokea ufunguo ama kupewa ufunguo. Kitabu cha Isaya. Isaya 61. Yeah, Isaiah chapter 61 verse 1 to 3. Mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Huyo ni Isaya. Haleluya. Na Isaya wa leo ni mimi nimesimama mahali hapa. Haleluya. Roho ya Bwana ikawa juu ya Isaya. Ni kwa ajili ya watakatifu ya Mungu, ni kwa sababu ya nyumba ya Israeli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi Roho wa Mungu, the Holy Spirit of God is upon me to preach to you. Haleluya. Ili kuwahubiria wale ambao mmefungwa, wale ambao mmeshikwa mateka, wale ambao hamujielewi, wale ambao mmefungwa, kazi zenu zimefungwa, baraka zenu zimefungwa, mmeshikwa mateka kwa njia nyingi, watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao wanaona kana kwamba haiwezekani, watu ambao wamefika mahali ambapo ni katika njia panda. Haleluya. Unajua si kana kwamba maandiko inadanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu amevijaribu na haviendi. Wewe ndo kawe kwako mambo ni mazuri, lakini kuna mwingine hajielewi, bado mambo yanamchanganya, bado maisha ni magumu. Haleluya. Akipiga mahesabu ana imani ya kutosha, anaona wao itakuwaje, na tunaelekea uchaguzi mkuu. Amen. And after every election ni lazima kushuke vita. Sasa sijajipanga, kwa hivyo itakuwaje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine anapiga mahesabu, anaona maisha hapo imefika, it's better to die. Amen. So kana kwamba watu hawako, watu wako ambao wamefungwa kwa vifungo vya kila aina, watu waliovunjika, watu ambao wanalia, si lazima walie macho ya machozi ya kuonekana, kilio cha ndani, kile ambacho Mungu amekiona. Haleluya. Kuna mtu analia kilio cha ndani, kuna mtu analia maishani mwake, kuna mtu anahitaji kujibiwa na Mungu. Amen. Kuna mtu amemwita Mungu amuone, kuna mtu alikuwa anategemea mahali fulani haoni msaada. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya akawa ametumwa na Mungu na Mungu akamjaza roho wake ili akaweze kutonyamaza. Ni kwa ajili ya Sayuni, ni kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli, akawatangazie waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, walioshikwa mateka habari za kuwekwa huru. Haleluya. Tunapopitia mambo mazito kama hayo, huwa tumeshikwa na ibilisi, tumeshikwa katika mawazo yetu. Oh, tunasema tumeokoka, maana Kristo anaongea na wale ambao anawaita wake. Haleluya. Lakini kuna baadhi ya mambo tunaweza pitia kiwango cha kuwa unaona hapo imefika, enough is enough. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, usikate tamaa, usivunjike moyo. Leo Yesu analeta mwamko mpya, analeta nguvu mpya, anakuja kukutia moyo, anakuja wewe kukufungua wewe ambao umejifunga ama umefungwa katika mawazo na katika maisha kama yale ambayo unapitia. Haleluya. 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 Usivunjike moyo dada, usivunjike moyo ndugu. Yesu anakupenda, bado ako pamoja na wewe, hawezi akakuacha. Haleluya. Wewe wacha kujishughulisha na mambo ya kesho, achia hiyo kesho, Mungu ataishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Liyapanga, ukiona hayaendi, salenda, inua mikono, mwambie Bwana, nimekuachia wewe. Haleluya. Nimekuachia wewe. Haleluya. Na unakaa tu na alafu na unayaondoa kwa mawazo yako na unakaa kana kwamba huoni. Haleluya. Nataka nikutie nguvu, nikutie moyo, nikujenge, nikwambie kana kwamba inawezekana kwa muda. Amen. Kila jambo hufanyika maishani mwako kwa wakati ufaao. Haleluya.
Wa Mungu kwa wakati ambao umefika, kwa wakati unaostahili Mungu, achelewi, afiki mapema. Kila kitu kinafanyika kwa wakati wa Mungu. Amen. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yanafanyika in the fullness of time. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ukifika wa Mungu kutafanyika kile kitu ambao unahitajika maishani mwako na utakipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Isaya alikuwa anatumwa na Mungu akapate kuhubiria watu ambao wamevunjika moyo, na hao ni wana wa Israeli ambao walikuwa wamemwona Mungu akitenda mambo makuu. Haleluya! Watu ambao walitolewa katika nchi ya Misri kwa mkono wa Mungu, wakaona Mungu akifanya matendo ya ajabu, akifanya njia katikati ya bahari. Haleluya! Akiwapa maji jangwani, mahali ambapo hapawezi kutokea maji, akifanya mambo makuu, wakilishwa mana, mikate inaanguka kutoka mbinguni, wanaokota na wanakula. Lakini hao waliona matendo makuu ya Mungu walifika mahali wakavunjika moyo, walifika mahali wakakosa kwanza kumwamini Mungu, walifika mahali wakaona hapana, huyu Mungu wetu ni kana kwamba ametuacha, ametusahau, kana kwamba hayuko. Haleluya! Hata Wakristo walio hufika kiwango hicho, meokoka, naenda kanisani kumtumikia Mungu. Haleluya! Unafika kiwango hicho, unavunjika moyo, unaacha moto, unaacha bidii, unaacha kufunga, unaacha kuomba. Hata wewe unakula chakula bila kuomba, unaweza lala bila kuomba, unaweza amka na ukakosa kuomba na ukaendelea na shughuli zako kama kawaida. Amen. Unaamka asubuhi hata huna la kushukuru, hata kama huna lingine. Bwana ni asante kwa ajili ya kunipa kuona asubuhi ya leo. Naregesha sifa na utukufu kwako, ni kwa sababu ya matendo makuu ya ajabu. Neema hii ambayo umenipa asubuhi, ninakushukuru Jehova. Wewe umeshinda mchana mzima, umefika jioni hata huwezi kumwambia Bwana ni asante. Amen. Kuna wengine usahau kwa sababu mambo yamekuwa mazuri. Kuna wengine hushindwa kwa sababu ameshikika, amekamatwa kiwango cha kana kwamba aamini. Amen. Haoni msaada wa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo njia ni nyingi. Haleluya. Za kuvunjika moyo, za kukufanya uanze kuona kana kwamba hayuko Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa njia hiyo wana wa Israeli wakavunjika moyo, wakaona hapana, huyu Mungu kwani siku hizi ameenda wapi? Tulikuwa tunapata mana hatuoni. Haleluya. Alikuwa anatenda matendo makuu, hatendi. Kuna sometimes Mungu hufika na akanyamaza maishani mwako kabisa. Huoni mabadiliko, huoni chochote kikifanyika, hausongi, hauendelei, uko pale pale. Amen. Hayo ni mambo ya kawaida as a Christian. Lakini ni lazima ukapate kuelewa yote yanafanyika kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo kama hayo yanatufanya tunakosa kitu ambacho kinaitwa nini? Matumaini. Tunakosa matumaini kwa sababu ya kuvunjika, kwa sababu ya kufa moyo, kwa sababu kwamba kuona kana kwamba hayawezekani. Maana kuna mambo ulikuwa unapanga na mengine maybe uliyapanga kwa akili ya kimwanadamu. Amen. Na mipango ya mwanadamu sio mipango ya Mungu. Mipango yako sometimes sio mipango ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unavunjika moyo, na kwa njia hiyo shetani anatumia njia hiyo kuendelea kukuvunja moyo. Wakati unapopanga jambo fulani, yale maroho ya kuvunja mtu moyo yanakuja kwambia, wangapi walifanya kama haya na wakusonga mbele? Wewe sio wa kwanza, tuliona fulani alivijaribu havikwenda mbali. Amen. Unaanzisha kujenga, anaambia huyu anaona anajenga hata maliza. Wangapi wameanza kujenga na ikaishia pale, haisongi mbele. Unafungua biashara yako, tumeona wangapi watakuwa anakuja tu na mapepe yake, vishindo vishindo vingi, tutamuona mahali anaenda. Amen. Pale pale hata sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza kuvunjana moyo. Wewe unasemanga utafanya, utakuja fanya nini? Hiyo ni ndoto bwana. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo ya kawaida. Amen. Hayo ni mambo ya kawaida. Lakini ni vizuri mtu ambaye anafikiria na ana mawazo mazuri kuwa na mipango alafu unaachia Mungu. So mambo kama haya hautakosa akina Tobias. Amen. Watu wa kukuvunja moyo. Haleluya. Kwa hivyo kuvunjiwa moyo kuko na kuvunjika moyo mwenyewe binafsi kuko.
Kuendelea kukutoa katika mpango mzuri wa Mungu. Amen. Maana Mungu alisema ninao mpango mzuri juu yako. Na Mungu wetu si Mungu wa kudanganya ama Mungu apata potea, si mwanadamu aseme uongo. Si mwanadamu ageuke. Si akigeugeu, akisema amesema. Haleluya. Ndio maana kitabu cha Ayubu kinatuambiaje? Ayubu 14:7.
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyo ni Ayubu. Haleluya. Ayubu alipitia mambo mazito magumu, kiwango cha kuwa akavunjika moyo. Amen. Lakini akiendelea, Roho wa Mungu akamtia nguvu. Akamwambia kana kwamba kunao matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Haleluya. Mbona ukawa si lazima upitie kama yale ya Ayubu, maana imani yako ama imani zetu haziko sawa na ya Ayubu. Amen. Lakini yale mambo ambayo unapitia ndio ya kusaidia wewe sasa na kile kiwango cha imani kiko ndani yako. Nataka nikwambie kana kwamba kunao matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Haleluya. Haijalishi waliokuendea mbio, walioshindana na wewe, waliokupiga vita, waliokuvunja moyo, wamefikisha kiwango gani ama wamekukatia wapi. Amen. Kumbuka wewe ni mti. Haleluya. Na mtu uliye na matunda ni lazima utapigwa mawe. Amen. Watu wakitaka kuangusha hayo maembe yako pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kupigwa vita kwako, hapo ndipo nafikia kiwango cha sema hizi vita zimekuwa juu sana. Unakata tamaa. Haleluya. Unakata tamaa. Unavunjika moyo kwa sababu yale mambo mazito, majaribu ambayo unapitia. Nataka nikwambie, kupitia majaribu hapo ndipo kuna kuinuliwa kwa imani yako. Imani haiwezi kuinuka pasipo majaribu. Ni lazima upitie machanga, mambo mazito as a Christian, ili uweze kuinuliwa kutoka imani hadi imani nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambie kana kwamba haijalishi wewe umepitia wapi ama umekatiwa wapi, kunao matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Kunao matumaini ya ile kazi yako, ile biashara yako, yale maisha yako ambayo unapitia kuanza tena fresh. Haleluya. Ile biashara ambayo imepigika kiwango cha kuwa unaona kana kwamba haiwezi kuinuka, inaenda kuinuka tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zile vita ambazo unaona kuna mahali zimekufikisha, nataka nikwambie zile vita vinaenda kukoma na Mungu anaenda kusimama katika maisha yako. Haleluya. Nataka nikwambie yale mambo huenda ulikuwa unaomba na hujapata jibu, wakati ufaao wa Bwana, Bwana anaenda kukujibu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunaambiwa mti utachipuka kwa sababu ya kupata harufu ya nini? Ya maji. Amen. Wewe hivi leo chenye unavuta hapa, unavuta harufu ya maji. Chenye nakupea kwa uwezo wa Mungu, ninakupa andiko ambao ni Mungu ananena na wewe. Haleluya. Ni Mungu ananena na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu ananena na wewe, anakuambia kana kwamba kunao matumaini yako kusonga mbele. Endelea kumtumainia Bwana. Endelea kumwamini tu. Yeye ni mwaminifu. Ahadi yake ni amina, habadiliki. Vile alivyokuahidi ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukijua haya hutakuwa na shida. Amen. Haijalishi unapitia kipi. Haijalishi wewe unaona kufinyiliwa namna gani. Haleluya. Wacha uendelee kufinyiliwa. Huku kufinyiliwa ni kwa muda. Kuna matumaini ya wewe kupandishwa cheo. Kuna matumaini ya wewe kuongezewa. Kuna matumaini ya wewe kupelekwa mahali pengine. Kuna matumaini ya wewe kuinuliwa tena. Pigia Bwana Yesu makofi. Ndio maana Isaya alikuwa anaongea na wale waliofungwa, walioshikwa mateka, waliovunjika moyo, waliokuwa wanalia ndani ya mioyo yao. Na hapo ndipo ninaongea na roho kama hizo. Amen. Yeah, haikosekani roho kama hiyo ambayo imefika kiwango cha kuwa yeye haoni. Umeng'ang'ana, unaenda mbio, Unatoa sadaka, unatoa fungu, unafanya huduma, lakini bado. Amen. Bidii unayo, bado vita viko vile vile. Na unaambiwa Mungu anakupigania. Sasa unashindwa, huyu Mungu ananipigania wapi? Na bado vita bado viko nyuma. Amen. Nataka nikwambie kana kwamba wakati wa Mungu umefika. Vita vikakome. Vita vikapungue. Amen. Na unavyovipitia, wacha kuonana kana kwamba Mungu hakupendi. By the way, nataka nikwambie kupitia vita vyako ni upendo wa Mungu. Amen. Naweza kuwa unapitia mambo fulani, kumbe unayapitia kwa sababu Mungu anakupenda. Anakufundisha kitu. Anakujenga. Anakupa nguvu mpya, nguvu za kusimama, nguvu za kusaidia wengine. Haleluya. Yeah. Ayubu alipogundua hivyo alisimama, na tunaona mwisho wa Ayubu vile ulikuwa. Amen. Alibaki kuwa Bwana ni tumaini lake. Aliendelea kumtumainia Bwana akijua kana kwamba maandiko yanamwambia kunao matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena, na aliamini maisha yake yatarudi kama vile alikuwa mwanzoni, na tunaona Mungu alimrejeshea maradufu. Haleluya. Yakawa mazuri zaidi ya vile alikuwa. Hivi unaona maisha yako yalivyo, acha nikwambie, iko siku maisha yako yatakuwa mazuri kushinda saa hii vile ulivyo. Mimi ninaamini hiyo. Kuna siku maisha yako yatakuwa mazuri zaidi ya vile ambao unayaona wewe. Nataka nikwambie kuna mahali tunaenda. Kuinuliwa kuko. Huwezi kaa yale maisha ambayo umekaa siku zote. Haujapandwa katika hiyo hali permanent. Bwana Yesu apewe sifa. Utaondoka, itatoka, itaisha. Amen. Utakuja kuinuliwa, shangae uanze kusema hakika Mungu ni mkuu, mahali nimetoka na mahali nimefika. Kweli yeye ni embele. Umbali tumetoka na mahali tumefika. Haleluya. Utaanza kusema hakika huyu ni Mungu, ametenda matendo ya ajabu. Mimi ndio ule nilikuwa naishi maisha ya kung'ang'ana, maisha yapata potea. Ikifika siku ya kulipa nyumba, mwisho wa mwezi umefika, unaanza kutetemeka. Ukifika kanisani unaambiwa tunataka pesa huduma, unaanza kutetemeka. Amen. Hana hutaki kuonekana umekosa, na wewe ni mmoja wapo wale ambao wanastahili watoe. Pia hiyo iko, hata sisi tulipitia hayo. Unataka uonekane, unatoa. Haleluya. Hiyo itaisha. Itafika mahali wewe ndio uko mstari wa kwanza. Mkitaka 50,000 hata ndio wa kwanza kusema hiyo, hata msichange. Nitanunua mimi hiyo. Tunataka kitu ya 15,000 kama hii sipika, unasema hiyo. Wacha 15 waletee 20, mkachukua ile ambayo inafaa. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Amen. Wewe ni uamini. Itafika hali kama hiyo. Amen. Unatembea kule town unaangalia, unaona hapana. Kale ka TV kangu ni kadogo, nataka nichukue kubwa. Unachukua kubwa unaenda unabadilisha. Nakaa unaangalia hizi gazeti zangu zimezeeka sana. Wacha nibariki mtu na hizi. Unaenda unachukua zingine mpya unaweka kwa nyumba. Haleluya. Yaani maisha unaishi kama boss. Pana matumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena. Kuna uwezekano wa wewe kuinuliwa na Mungu tena. Haleluya. Wacha kuvunjika moyo. Wacha kuwa na wasiwasi. Amen. Mwamini huyu Mungu. Wacha kujiuliza maswali 10. Itakuwaje? Wajua sasa hivi watu wako mbioni. Ngojea next week. Amen. Shule zifungwe. Uende kule kwa basi kule vile mabasi yatapanda bei. Watu wakikimbia. Kila mtu anakimbia maana kwao. Hatunasema kutakuwa na vita. Hakutakuwa na vita. Mimi niko hapa na familia yangu. In Jesus name. Na ikukua nitalindwa na Mungu. Maana siwezi zuia mapenzi ya Mungu. Kama amepanga iwe, mimi ni nani nipinge? Lakini ombi letu ni amani, amani, amani. Hiyo ndio ombi letu kwa nchi yetu ya Kenya. Lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha wasiwasi. Muamini nani? Muamini Mungu. Na uwe mwaminifu kwake. Kunao matumaini. Wewe ambao umevunjika moyo, wewe ambao umekata tamaa, nataka nikwambie, muamini Yesu. Haleluya. Muamini Yesu na ufanye nini? Na umfuate Yesu. Haleluya. Wangapi wako tayari kumfuata Yesu kila siku? Amen. Lakini na kwa maswali. Amen. Lakini kwa maswali. Na Ni vizuri umuulize kwa maswali, ufuate Yesu lakini unamuuliza maswali. Haleluya. Kwani nitakaa hivi mpaka lini? Amen. Nitakaa haya maisha mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini ukipata jibu kama mimi ni ukubali. Hata kama nitakaa kama hii vile nilivyo sawa, nitaamini Mungu ameniandikia hivyo. Wajua tunakosa kuamini ama kukubali kana kwamba hata Biblia inazungumzia maskini. Kuna hali unaweza pitia ukafika mahali ukasema mimi nimejikubali kama ni mmoja wapo wa wale maskini wameandikwa kwa Biblia, it's okay. Haleluya. Anakuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uliovunjika moyo, wewe ambao umekata tamaa, Bwana amesema kuna matumaini ya maisha. Mambo yanaenda badilika, mambo yanaenda kuwa mazuri. Acha maswali ya kujiuliza maswali 100, achia Mungu yote. Although tumesema ni vizuri kuuliza maswali, haya maswali yako, na wewe umesema uko tayari kumfuata Yesu kila kuchao. Akikwambia twende hivi tunaenda hivi, akikwambia twende upande huu tunaenda upande huu, maana ujeshi lake. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 19:27
Mathayo 19:27.
mpaka 29.
Neno la Bwana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambieni ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, utakapoketi Mwana atakapoketi.
Akamuuliza, amen. Nataka nikuulize wewe Yesu, hivi sasa tumeacha vyote, kama vile wewe umeacha biashara yako umeifunga, umeacha nyumba yako mzuri pale, ungekaa pale na karedio kako ama na TV yako uangalie mahubiri pale ama uangalie sarakasi zingine pale. Umeacha mambo mengi, hata mengine ungeenda huko kutembea, ungeenda mbichi huko. Umemfuata huyu Yesu ambao anaongea na wewe hapa. Hivyo ndivyo Petro alikuwa anauliza, wewe Yesu, nataka nikuulize, tutapata faida gani kuacha mambo yetu yote kukufuata wewe? Haleluya. Tumesema uko tayari kumfuata Yesu. Lazima ukae kama Petro Bwana. Amen. Uwe kimbelembele kuuliza maswali. Wewe unaniambia saa zote niende kanisani kila Jumapili. Kila Jumapili unaniambia niende kanisani. Nisiende kufanya kazi. Nisiende kwa biashara yangu. Nisikae nyumbani kwangu. Nije kanisani. Nitapata faida gani? Haya ndio maswali wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza kupitia Petro, tutapata nini? Wewe unatuambia kila saa tukutumikie, tukuabudu. Hiyo ndio maswali unafaa ujiulize. Na najua kuna watu wanajiuliza hivi. Tangu tuambiwe tutoe hapa, tunatoa, tunatoa, sioni tukibarikiwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sioni tukibarikiwa. Haleluya. Tumelipa hii nyumba hata tumechoka. Hatuoni faida, mambo yabadiliki, mambo ni yale yale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Tangu niamka asubuhi nielekee kanisani. Nije nipanguze viti, nije nifanye hapa, kuna faida gani? Petro alikuwa anauliza maswali kama hayo. Wewe tunakufuata kila saa, tumeacha mambo yetu, tumeacha shughuli zetu. Wengi wetu tulikuwa tunavua samaki, ulituambia tutoke tuachane na kuvua samaki, tukufuate wewe. Wengine walikuwa wakulima. Haleluya. Maana wakuchukuliwa watu maofisini, tunaona wengi walikuwa wanachukuliwa kwa kazi ndogo ndogo, watu ambao ni wa kule chini, watu ambao hawana maana. Maana hiyo ndio mpango wa Mungu, kuchukua vyombo visivyokuwa na maana apate kuviinua, zipokee heshima kustahili wale ambao wanajiona wana hekima ya dunia hii. Na ndio maswali wanafunzi wake walimuuliza, na hayo ndio najua maswali unastahili hata wewe ujiulize. Lakini akawaambia, nataka amini, amini usiamini, wakati utakapofika mahali atakapokuwa ameketi yeye Kristo mwenyewe, hapo na nyinyi ndipo mtakuwa mmeketi. Haleluya. Ufalme wa mbinguni ni wa kina nani? Ni wenu. Amen. Mtu atapata maradufu.
Pamoja na mfalme, ni nini utakosa? Kama unakaa pamoja na Yesu, ujue unakula meza moja na yeye, lakini anachokula ndicho utakuwa unakula. Ukikaa pamoja na Yesu unakula hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akawaambia msishughulike na mambo ya kesho, nifuateni mimi. Anamaanisha kana kwamba fuateni, tafuteni ufalme wa mbinguni, nitafuteni mimi. Ninajua mnahitaji, ninajua mna shida, ninajua mmefunga biashara. Ndugu yangu yeye ameweka tukutuku pale, au kiongozi anaweka pale. Imagine yeye ameweka tukutuku ya mwenyewe pale, anakuja kusikiza mambo ya Yesu. Haleluya. Akimaliza aende. Na kama ni mwingine angesema haya masaa jameni, nije nikae hapa, ningekuwa shatengeza 500 1000. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, kuna siri, kuna baraka, kuna kutetewa ambao kuko sirini. Haleluya. Kwa mtazamo wa kawaida na kwa macho ya sima, mtu anaweza kuona kana kwamba hakuna faida ya kumtafuta Mungu, hakuna faida ya kumtumikia Mungu, hakuna faida ya kwenda kanisani, hakuna faida ya kufanya hivi na hivi kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Lakini wanaojua hiyo siri, iko faida kubwa. Kuna utetezi mkuu. Amekwambia ametembea wiki mzima barabarani, wengine wanapigwa mkono hivi, wanatafutiwa makosa yanapatikana, maana wakosaji makosa, anapelekwa mbele ama anandotolewa. Wengine wakutana nusu zingine za barabara, hujui ndio unajua mambo ya barabara, lakini amesema mimi nimemuona Mungu. Yaani kuna kutetewa kwa hapa na pale. Hivyo ndivyo huwa unatetewa the more unatafuta Mungu. Kuna vita huwa zinapigwa katika ulimwengu wa rohoni ambao huwezi ukaviona kwa macho ya sima. Kuna mambo hufanyika katika mahali pasiri juu ya maisha yako, lakini wewe huwezi kujua. Mungu akakufungulia kidogo hivi, akuonesha wale maadui. Uko na maadui zaidi ya 1000. Hawahesabiki. Walio kinyume na wewe, ambao wanapigana na wewe popote ulipo, popote ulalapo, ufanyapo kazi, kutoka nyumbani, pande zote. Amen. Wanapigana na wewe, hata wengine wako kanisani. Vita huwa viko kila mahali, hakuna mahali ambapo hakuna vita. Wanapigana, lakini Mungu anakutetea. Haleluya. Mungu anakutetea. Ni kwa sababu gani? Umeamua kufuata Yesu. Amen. Umeamua kufuata nani? Kwa hivyo wewe uliye na haya maswali ni sawa, uliza, lakini uliza ukijua, unapojiuliza urudi mwambie Mungu nipe jibu, atakupea jibu. Kwambia kama haya ambayo nimekuambia, kuna kutetewa, kuna ulinzi. Zaidi ya yote kuna uzima wa milele, kuna uzima wa bure. Na hiyo ni guarantee. Nilikwambia hiyo ni guarantee. Uzima wa milele ni guarantee kwa ule mtu ambaye ameokoka. Mtu asikudanganye akwambie ukiokoka ati kuna kiwango utafika ukose kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama hajui maandiko ya haki yake. Lakini kama anajua ukweli, na wewe kama unajua ukweli, utampa ukweli wote. Amen. Hiyo ni guarantee. Apart from blessings, apart from maisha hapa duniani, lakini ufalme wa mbinguni huwa unaenda, ni guarantee. So ninajua tunajiuliza maswali kama haya. Na maswali kama hayo fika mahali sasa shetani wakati unajiuliza yale maswali, hapo unaendelea kuvunjika moyo zaidi. Endelea kuona kweli hakuna faida. Ninatoa sioni zikiongezeka. Tunaambiwa mkono unaotoa ndio unabarikiwa. Mimi ninatoa sioni ikibarikiwa. Haleluya. Mimi namtumikia Mungu, sioni baraka za kumtumikia Mungu. Wajua tunataka tuone mambo mengine yale ya kuonekana. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyaona, na yale yatakuja kuonekana kwa wakati wa Mungu ukifika. Amen. Yaani unataka wewe uone immediately umeanza kuendesha gari, umeanza kujenga, umefungua biashara kubwa, umejenga mjengo mkubwa. Yaani mambo ya sifa wanadamu waone, kwa sababu unaona jirani yako ama mtu wa kwenu amefanya jambo fulani. Sasa wewe unataka kushindana na yeye, wataka na wewe ufanye umuoneshe kana kwamba umeokoka na uko na Yesu. Haleluya. Sio hivyo. Wacha Mungu akutendee ama akufanyie ama akupe tamanio la moyo wako ama kujibu wakati wako ufahamu. Haleluya. Wao wacha waendelee kuonekana. Amen.
Kuna mahali watakuwa wanaenda wanafika ukutani, wanarudi kwako, wanakuambia tupe ushauri. Tupe ushauri. Tunaona nyinyi bado mwendelee vizuri, tupe ushauri. Maana bado mnakunywa chai yanyu, mnakula sukuma kavu na maisha yenu bado ni mazuri. Wao wana magari wanabadilisha, lakini kila siku ni mangumi. Hawana amani. Magonjwa yaishi kwao. Haleluya. Lakini wanakuja kukutafuta wewe. Maana watatamani huyu Mungu wako. Maana kuna tajiri anasema afadhali hii mali yangu yote iende na nipate uzima. Mali anaugua anatamani hata akiitishwa milioni ngapi atoe, lakini apate uzima wa mwili wake. Wewe uko mzima katika Bwana, hata kana kwamba hauna fedha. Ubaya wetu ni kudhamini pesa sana. Haleluya. Shukuru kwa kile kidogo, maadamu unakula na unakunywa. Haleluya. Hayo ndio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo tusiseme kama wale watu walipatikana katika kitabu cha Malaki, Malaki pale 3. Tusomee hapo. Tumetoka wanafunzi wa Yesu tu alikuwa anamuuliza. Turudi hapo Malaki hapo nyuma kidogo. 3:13 to 15.
Neno la Bwana. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na hamu watendao uovu ndio wajengwao, na hamu wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Amen. Kwa hivyo sio wanafunzi wa Yesu peke yake. Hata wana wa Israeli walikuwa wanaulizana mambo kama hayo. Tumepata faida gani kwa kumtumikia Mungu na kwa kwenda mbele zake kwa huzuni na kunyenyekea na kumwabudu? Tumepata faida gani? Tunaanguka, tunamsujudu, tunamwabudu, tunamtumikia kwa mali na fedha, tunamtumikia kwa nguvu zetu. Faida gani tumepata kutokana na huyu Mungu? Haya ni sawa na yale maswali ambao Petro ama wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza Yesu. Wewe unatuambia tukufuate. Sisi tumeacha mambo yote tumekufuata wewe. Tutapata nini kutoka kwako? Hivyo ndivyo watu wengi hujiuliza. Ndio nasikia mtu anakuambia usinifanyishe kazi ya kanisa. Wewe unafanyisha kazi ya kanisa. Kumaanisha kazi ya kanisa haina malipo, ni bure. Amen. Watu hupenda kutumia huo msemo, usinifanyishe kazi ya kanisa. Maana utajiuliza maswali kama haya kwa sababu utaona wale wamjaribiao Mungu, wale wenye kiburi, hao ndio waponywao, hao ndio wainuliwao. Unaona kule nje watu wasiojua mlango wa kanisa, watu ambao hawaendi kanisani, lakini ukiangalia unaona maisha yao ni mazuri sana. Usiseme kana kwamba huwajui Bwana. Maana wengi wao wanafanya biashara zao na madawa. Wanaabudu Mungu ambaye ni Mungu apatapotea. Lakini wewe ukiangalia na macho yako ya zima unaona ni kana kwamba wana maisha mazuri. Kwa sababu wewe ambao una kibanda cha mboga kama kina Joshua, ukienda kwa unaona wamejaza kila kitu. Alafu wewe pale saa zingine ni kung'ang'ana tu. Ni kung'ang'ana tu. Unaenda sokoni hata zile pesa hazitoshi. Napanga kununua sanduku ya tomato, gunia ya sukuma, neti ya kitunguu. Meloni 2, 3, 4, 5. Maembe makacha moja. Ukipiga mahesabu haiendi. Lakini yeye anaenda anajaza tukutuku, akija akileta anapaka anapanga, ukiangalia hivyo unasema wow. Na huyo mtu haendi kanisani. Haleluya. Wewe badala ya kusimama tu na Mungu unaendelea kuvunjika moyo. Sema angalia hao. Hati wao ndio wanaendelea. Mimi nimekimbia kanisani miaka yote. Mimi nimemkimbilia Mungu miaka yote. Nimefunga miaka yote. Nimejinyima kula, potelea mbali hadi huko kufunga nimeacha. Amen. Nusu hata waache kwenda kanisani. Amen. Kuna mtu unaanza kupigwa kiwango cha kuwa hata yaani wewe una tamanio la kwenda ya Jumapili inafika saa ngapi? Una kiu cha neno. Una kiu cha Mungu. Hautamani kufika kanisani upokee nguvu mpya. Haujisikii kufungukiwa.
Kwa nguvu za Mungu nasema ninatamani niende nifike angalau nipewe nguvu mpya, nisikie sauti ya Mungu, niimbe kidogo, nijifurahishe ndani ya Mungu. Yaani wewe uko tu, uko tu, uko tu. Amen. Hao ni watu ambao Bwana anazungumza, anataka kukufungua kutoka mahali pale, na ndipo ananitumia kupeana haya maandiko, kuyasoma kwako, kukujenga wewe, kukutia moyo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kana kwamba kunao matumaini. Haya maswali achia Mungu. Mahali imefika achia Mungu. Wewe mwambie Bwana, ninaamini umesema kunao matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Mimi ambao nilikuwa nimefungwa, nataka uniweke huru. Na Bwana anakuweka huru kwa sababu utaamini kana kwamba unaenda kutoka yale maisha ya kufinyiliwa, ya kuonewa. Haleluya. Unaenda kujengwa tena. Unaenda kufutwa machozi. Wewe ambao unalia ndani, machozi ambayo hatuwezi tukayaona. Ndio maana muimbaji aliimba siri ya machozi ya ndani. Kuna machozi ya ndani ambayo ni Mungu anayaona peke yake. Kuna watu wamefungwa si vifungo vya kuonekana vile vya gerezani vya kina Paulo na Sila. Umefungwa gereza ambao hatuwezi tukaiona katika macho ya kawaida. Ni gereza katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambayo inahitaji Mungu peke yake akufungue. Amen. Inahitaji Mungu peke yake akufungue. Na ndio maana Isaya akasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Na mimi nakwambia kwa sababu yako sitanyamaza. Na sio mimi ninasema, ni Mungu. Mungu hata haja kukutia nguvu, hata haja kukujenga, hata haja kukutayarisha ili ukae katika hali ya kupokea baraka zako. Maana baraka haziwezi pokewa na mtu ambao amekata tamaa, mtu ambao amepungukiwa na imani kana kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo wacha maswali. Na kama umejiuliza haya maswali, pata majibu na kwamba kunao faida kumtumikia Mungu. Amen. Maana ukiendelea kusoma pale, hapo ndipo kitabu kiliandikwa. Kitabu cha kumbukumbu kwa ambao wanaolicha Mungu, jina la Mungu. Kana kwamba wakati utafika itajulikana ni akina nani wanaomtumikia Mungu na ni akina nani ambao hawamtumikii Mungu. Wewe waje waone kana kwamba wewe hauna Mungu. Waje waone kana kwamba wokovu wako ni wa bure. Waje waone mbio zako za kwenda kanisani na kutajataja ni Mungu, Mungu ni bure. Lakini iko siku itafika watakuwa wewe si wa kawaida. Maybe huenda kama wanakuhukumu kwa kukuangalia kwa macho, kwa kuangalia kuongea kwako, kunena kwako. Lakini wache nikwambie, wakuangalie wakuelewe vipi, wewe uko tofauti na wao, hamwezi fanana na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Hamwezi fanana na wao. Maana wewe Yesu amekufilia msalabani, amelipa fidia kwa ajili ya wengi waokolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mwamini. Haleluya. Wewe ni mwamini kutoka katika hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wangapi wako tayari kutoka katika hiyo hali? Maana ule ako tayari kutoka katika hiyo hali, ujue ni ule Mungu alimchagua, alimjua, alimteua. Haleluya. Ule ambao ni wa Mungu before. Yeah. Ndio Mungu anaongea nao saa hii. Yeremia 1. Umefika? Haya, tusomee Yeremia 1 kuanzia 4 to 7.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Amen. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni Nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Huyo ni Mungu ananena na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba nalikujua. Kabla hujamuumba tumboni mwa nani? Umeipata lakini? Unajua pengine huwa unaielewa vibaya. Kabla hajawekwa pale ndani ya hiyo tumbo, kabla sijakuumba nalikujua. Kumaanisha kabla mtoto aingie ndani ya tumbo la mama yake aanze kuumbika pale ndani, kuna mahali pengine huwa wako ndio wanachukuliwa wanapitishwa pale kwa tumbo, kama vile Yesu anashuka duniani. So Mungu alikujua kabla hajaingia ndani ya ile tumbo. Tunapatana lakini. Amen. Na kabla hajatoka kwa hiyo tumbo, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hajatoka tumboni nalikutakasa. Kabla hajatoka tumboni alimuosha, amemtakasa, alimsafisha. Amen. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Imagine. Mungu alikujua before. Ndio nikakwambia the plan of God. Mungu alikuwa na huo mpango. Amen. Alikuwa anajua ni akina nani na wanajua wote ni hao na hao na hao katika mpango wake. Amen. So kuna mahali tulikuwako ambao hatuwezi kupaona, ambao hatukuweko, ni Mungu peke yake na ndiye alikuwa anatujua. Haleluya. Na hapo ndipo mambo yote, hapo ndipo alifanyia kazi yote, akachagua wale wake, hawa ndio wake, including you. Haleluya. Hapo ndipo alikufanya kuwa mtumishi wake, kuwa nabii. Haleluya. Kuwa nani? Na hapo ndipo wengine wanachukulia hapo, wanasema mimi ni nabii. Amen. Lazima tuangalie hapo. Na that's why nataka niendeshe hapo zaidi. Haleluya. Niliposema Bwana tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia useme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakapokuamuru. Haleluya. Tunajua ukweli Yeremia alikuwa ni nabii. Na huyo ni Mungu anaongea na Yeremia. Anaongea na nabii wake, nabii wa kitambo. Maana tukisoma katika kitabu cha Waibrania pale 1:1 tuambia Mungu aliongea na mababu zetu kwa njia nyingi tofauti tofauti. Haleluya. Hapo ndipo alikuwa anaongea na watu na Yeremia. Haleluya. Lakini hapo mwisho amemaliziaje? Useme kuwa mimi wewe ni mtoto. Kama vile wewe nataka nikwambie Mungu aliongea na wewe kutoka kitambo. Akakuchagua, akakufanya kuwa wake. So usiseme kama kwamba wewe ni mtoto, umechaguliwa umtumikie Mungu. Amen. Umechaguliwa umtumikie Mungu. Haleluya. Na kwa sababu ya kupitia mambo mazito, magumu, ukavunjika moyo, ukashikwa mateka, ufunguo wako ukaenda. Sasa nataka niingie katika ufunguo. Mahali ufunguo alipotelea. Amen. Ukajisahau. Shetani mjanja akakukamata wewe. Akajua nimekukamata. Huwezi kufungua wengine. Akaiba ufunguo wako. Akaiba ujasiri wako. Akaiba zile nguvu za kusimama na neno. Huwezi kwenda kujenga mtu. Huwezi kwenda kumtia mtu moyo. Huwezi kwenda kumhubiria mtu. Huwezi kumwambia mtu Mungu anaweza. Kwa sababu ukijiangalia wewe mwenyewe utaenda kumjenga mtu ambako kwa biashara na yako yenyewe ndiyo imekufa. Utaenda kumwambia nini? Wewe ukamwambia Yesu anaweza na kwako ndio kuna mashaka. Hao. Shetani alikukolonga kakolonga kajua huwezi kufungua mwingine. Akachukua ufunguo wako. Ndio maana nimeanza pale na wale waliofungwa. Wapokee kufunguliwa kwao. Wapokee kuwa na nguvu, wawekwe huru ili upokee ufunguo ukawafungue wengine. Nataka nikwambie ulichaguliwa kabla ya wakati. Mungu akutumie wewe ili ukafungue wengine, watu waliofungwa, watu ambao wako nje, watu ambao wanateseka, ukawatie moyo. Mwambie jamani, wacha nikwambie kuna utetezi ndani ya Kristo Yesu. Ukamjua Mungu, ukaanza kwenda kanisani, Ukaanza kumwabudu Mungu, ukamwamini huyu Kristo, haya mashaka, mambo madogo madogo unayaona, kuna kutetewa, kuna kutetewa. Zile nguvu na kinywa ambacho kina nguvu fulani, kina upako fulani, roho ya unyenyekevu, roho ya kushuka, roho ya hekima ya kuwaendea wale ikaondoka, ukaishiwa na hizo nguvu.
Toka. Nitoe.
Na pia wewe ukajazwa kiburi, huwezi kwenda kunyenyekea kwa mtu kwenda kumwambia uzuri wa Mungu, habari njema za Kristo Yesu. Ukafika mahali ukawa sasa ni bidii ya maisha yako, na maisha yako bila Yesu hayawezi yakaenda mbele. Naongea na mtu ambao ndio Yeremia wa leo, ambao ninaamini sasa amechipuka kwa harufu ya maji ambayo neno la Mungu ambalo limelisikia. Toka katika hiyo hali ya kuvunjika moyo, ya kutokuamini.
Asante.
Kataa kushikwa mateka na mapepo na majini na mambo ya dunia. Roho ya kuvunjika moyo ondoa maishani mwako. Amini Yesu anaweza, ili Yesu akutumie kama vile Yeremia. Anza kuona kana kwamba unaweza tembea ukaenda kujenga mwingine, ukaenda unamwambia inawezekana. Yesu anaweza kutoa katika hii hali. Uende ukahubiri na ujasiri, ukisahau na kile ambacho unapitia. Unafika pale wewe hata unaenda kulala njaa, unaenda kumtia mwingine moyo, unatembelea wengine. Mgonjwa ako mahali, wacha nikatembelee, nimesikia ndugu fulani ni mgonjwa. Kwa na upendo, wacha nimtembelee huyu mama. Nimesikia sikii vizuri. Wacha nimtembelee, nikamjenge, nikamwambie inawezekana. Haleluya. Kuwa na marafiki, upendo wa pale nje si lazima upendo wa kanisani. Upendo wetu tusambaze kule nje, mataifa, watu wasiomjua Mungu. Kwa njia hiyo tutawafungua. Ndio maana tukaambiwa tuenendeni kwa hekima kwa hao walio nje. Amen. Ukienda kuwakomboa, hapo ndipo utaona ufunguo wako ukianza kufanya kazi. Na hapo ndipo na wewe maisha yako yatafunguliwa. Kila ambacho unatamani ndipo kitaanza kushuka. Maana unapokea ufunguo, na leo ukipokea ufunguo ni kutoka upeleke upendo nje, upeleke habari ya Kristo nje, uende ukatie mtu moyo pale, uende ukamtie nguvu, umwambie mpendwa, wacha kuwa na wasiwasi. Yesu yuko, God is in control. Hallelujah. Bwana atatutetea. Wacha wasiwasi mwingi. Haya maisha achia Yesu. Amen. Yale maneno yako mazuri ambao utaenda kumuongelesha ule mtu, hata atatamani aanze kumtafuta huyu Mungu wako. Atafika mahali akwambia hata Jumapili nataka tutaenda kanisani pamoja. Maana ataangalia kila saa ukimtembelea na yale maneno ambayo unaongea maneno mazuri kuhusu Mungu, hata anza kufikiria mambo ya kwenda kwa mganga. Haleluya. Kuna wale ambao unaenda unamkuta, unakuta huyu kidogo anaelewa Mungu, lakini ameshikwa na mambo ya kutafuta manabii wa urongo. Unaenda naye maana umempima kiwango cha imani, kiwango cha venye anaelewa Mungu. Unajua huyu kuna kiwango amefika, lakini amekamatwa nao wahubiri wa ma TV. Toa sadaka, tuma pesa fulani, taka 20,000, kuna kitambaa, kuna mafuta ya upako, kuna kofia utanunua, kuna t-shirt utavaa. Ukienda ukipelekwa hii nguo ukivaa, mambo yanakuwa. Hiyo ni imani za kupotea. Huko ni kudanganywa, au ni biashara. Hizo ni pesa wanafanya. Hiyo ni false gospel. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yeah. Wale watu ambao wanatumia mafuta nakwambia pokea upako, pokea uponyaji. Toka, anakufinyilia mafuta kwa mdomo. Huo ni urongo mtupu. Si mnawaona? Anakuhesabia 1 2 3, anang'oa. Huyo ametoka huyo. Jumapili wale wale wanaanguka pale kanisani. Amen. Unapokea ufunguo sasa, uende ukafungua watu hao. Kuna watu wamefungwa nao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa hawatafundi, hata ukienda kwa hawatafundishwa kumtumikia Mungu, wataambiwa tu pesa. Pesa. Wao huzungumzianga pesa tu mpaka imani inaenda kuisha. Sio pesa kwa ajili ya kutumikia Mungu na pesa zao. Ni watoe pesa ili Mungu awashughulikie maisha yao. Atoe apewe kitambaa ili uponyaji apate. Atoe pesa fulani ili apate kazi. Hii kama mnaisikizanga vizuri. Hata wengine wanatuma tu. Hawajaokoka na kwa tuma. Hiyo unakuta Mtu anatuma atasaidika na nini? Unamsaidiaje kupitia wokovu? Atajielewaje kujua Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio nataka ufike kwa watu. Na huyo ufunguo ulienda kitambo na shetani. Maisha yakakufika mahali wewe hata ukaanza kuangalia tu maisha yako mwenyewe. Amen. Hiyo kuiangalia maisha yako mwenyewe ni kushughulikia ya kesho. Hiyo ni kushughulikia ya kesho unashughulikia. Na ya kesho tunaambiwa tuachie Mungu. Wewe shughulikia mambo ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya kuendea hao waliovunjika moyo. Kwa sababu Yesu amekuendea leo na ameongea na wewe, wewe uliyevunjika moyo, sasa anakutuma. Amen. Anakupea funguo. Amen. Anakufungua wewe ukafungua wengine. Ya tufungue wengine. Hai kama ni wao ungekuwa shatayarisha kitu cha kuja kufanya ibada kubwa. Ibada ya kupokea ufunguo. Na anaitangaza inakuwa ni ibada ya nguvu na inafanyika mambo. Amen. Atahakikisha ameitengeza inakuwa ni ibada kubwa sana. Na hakikisha amewajenga kwa hata kama ni kitambaa mtakuja pewa na hiyo ukienda kuweka tu hivi, huo ndio ufunguo nimekupea. Ukienda kuweka kwa biashara yako mambo na hiyo utanunua pesa mingi. Ningekuwa sasa nimejaa hapa. Ningekuwa shaitengeza mshahara kuleta pesa hapa kwa madhabahu. Amen. Maana unapokea ufunguo. Wewe ulikuwa unafikiria ufunguo unakuja kupokea namna gani? Haleluya. Kwa hakuna njia nyingine ulikuwa unakuja kufungua kupokea ufunguo. Ufunguo ni neno la Mungu lilikuwa ndani yako. Haleluya. Ni neno la Mungu lilikuwa ndani yako. Na umwamini huyo Mungu. Ukimwamini Mungu unaamini hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana, unaamini Mungu anasema inawezekana. Kunao matumaini ya mtu uliyokatwa kuchipuka tena. Kuna uwezekano yale maisha ambayo mahali nimefika Mungu kunitoa pale na kunipandisha cheo kingine. Hauhitaji waambiwe ati nenda ulete kitambaa ama maji, ndio ununue anointing ukamwaga kwa kazi yako, ukamwaga kwa nyumba. Hizo ni biashara wanafanya, ni njia za kutafuta pesa. Na ndio naona hao baada ya mwaka mmoja wanakuwa si wenzetu. Tungekuwa tuko kwa hiyo ngazi ya sasa mimi ningekuwa naendesha gari huo muda sasa nimekuwa nikihubiri. Ningekuwa zaidi niko na Prado. Amen. Ningekuwa niko na Prado sasa. Hapo mngekuwa mmejaa. Kwa sababu mtaitana. Amen. Na watu watakuwa wanaanguka. Wajua the way kile nimewapanda ndicho huwa kinafanya kazi. Ndio naona wakifanya wanaanguka wote chini. Na hiyo ndio wanataka kuonesha. Haleluya. Hatuendi mbali, nataka ufunguliwe ujue. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kuamuru kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana anakutuma, utaenda kwa kila mtu, utasikia msukumo wa kwenda kwake, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini. Na kile utasikia kwenda kumjenga nacho kupitia neno la Mungu, usiogope, hicho ndicho utaenda kumwambia, na huyo mtu atafunguliwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hivyo ndivyo atakuwa anamwambia Yeremia, usiogope. Wacha kusema wewe huwezi, wacha kusema wewe ni mtoto, wacha kusema wewe si mhubiri. Mtu yoyote aliye mahali hapa ana uwezo wa kwenda kufikishia mtu habari njema za Kristo na akakuja kanisani. Sio mhubiri ambaye anahubiri hapa. Amen. Amen. Yeah. Na hapo ndipo kuna baraka zako, na hiyo ndio huduma umejua, na hiyo ndio kazi umejua. Haleluya. Kufungua wengine ambao wamefungwa. Haleluya. Na hiyo ndio tumeshindwa. Sasa najua unaangalia kuimba si hapa. Karatasi nimepeana pale mpango pale. Ni vizuri uimbe na uhubiri hapa. Amen. Sasa najua naangalia usikose, kwa sababu nilikwambia ninaandika hapa. Usipotoa na kuandika hapa, najua wewe huwa hutoi. Wewe ndio unatuangusha. Sitakuwa nakusoma, lakini nitakuwa najua huyu ndiye anatuangusha. Na kuombea tu Mungu. Siwezi kuombea mabaya. Kama ni baraka hana, Mungu mpe. Kama ni kufungwa haelewi, wewe mfungue. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najua hiyo sasa utang'ang'ana. Lakini kule nje umelala. Mimi nitakutuma kule nje. Kazi ya nje. Kwenda kuwajenga wengine, kuwatia moyo, kuambia inawezekana. Yesu anaweza akakuponya, Yesu anaweza akakuokoa, Yesu anaweza akakubariki, Yesu anaweza akakutoa katika hali ulio nao. Usitegemee kwenda kwa mganga, wacha kutegemea ndugu yako, wacha kutegemea nabii yako mahali fulani. Kazi ya manabii iliisha, sasa hakuna manabii, ni warongo tu wote. Kazi Manabii ilikuwako kabla Biblia haijakamilika. Mungu alimaliza kuongea. Hana kitu kingine anahitaji kutuma mtu akamwongelee. Hii Biblia imekamilika, Mungu hahitaji sasa kutuma mtu akamwongelee kwa niaba yake. Haleluya. Ameongea hapa na amemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu asome hapa aseme maandiko yanasema, Biblia inasema, Mungu anasema kupitia hii kitabu. Sio Mungu ananiambia. Nasikia vile Mungu anasema. Ati Mungu anakuambia hivi na hivi na hivi. Huyo ni mtu ambao anataka kuwachanganya akili, mwanze kumwabudu yeye. Mwanze kila amesema mnafanya hicho ili aendelee kutajirika. Haleluya. Ili aendelee kufanya nini? Kutajirika. Nataka nikwambie Bwana amekupea uwezo aina gani? Hapo hapo tusomee 7 mpaka 10. No, 9 mpaka 10. Hiyo Yeremia 1. Endelea hapo mbele.
Neno la Bwana 9 mpaka 10. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake.
No, nasema Yeremia 1 9 mpaka 10. Ya. Hapo endelea.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Hapo ndipo kuna kizungumkuti na hapo ndipo huwa anajitolea mamlaka mengine ajabu. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hapa anakuambia Mungu amenipa uwezo na mamlaka wa kung'oa mapepo. Wanatumia haya maandiko. Na kung'oa haya mapepo. Na kung'oa haya majini. Toka in Jesus name. Toka, toka, toka. Haleluya. Hapo ndipo wanatumia hayo maandiko hapo. Haleluya. Nataka nikufungue uelewe, ukiwaona ujue ndio hao. Uwezo aliopewa hapa Yeremia sio pepo kung'oa, toka in Jesus name. Sunday wakija wanaanguka pale pale kanisani. Sunday nyingine wakija wanaanguka pale pale kanisani. Wanaamua kuweka kuita ndio unaona wanaanguka, wanaanguka, wanang'oa mapepo. The best way ya kung'oa mapepo ni neno la Mungu. Alimpea uwezo wa kwenda kuangamiza ile roho mbovu, roho ya kuua, roho ya uzinzi, roho ya usherati, roho ya kiburi, roho ya kutokumjua Mungu. Haende akawahubirie kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ile roho iliyo ndani itakamatwa na Yesu, ile roho itavunjika. Roho wa Mungu atawashawishi, watamgeukia Kristo, wataokoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ameng'oa hiyo roho mbovu kupitia kwa neno la Mungu. Amepanda nini hapo ndani yake? Amepanda neno. Amebomoa ufalme wa shetani, amejenga ufalme wa Yesu. Ameng'oa mapepo ndani yake, ameingiza Kristo Yesu. Mpangaji ibilisi ameondoka, Yesu amepangisha ndani. Pigia Bwana Yesu makofi. Hapo ndipo anajitolea pia, mimi nimepewa uwezo na nakusomea hapo. Nina uwezo wa kung'oa mapepo. Nina uwezo wa kuangamiza. Nina uwezo wa kufanya leo nimeangamiza. Adui yako anaenda kukufa. Nenda kalete sadaka aliyekutesa siku nyingi. Dedication of enemies. Nakwambia hivyo. Utoe sadaka ni kwa sababu ya maadui wako na wanaleta kanisani. Amen. Kwa sababu ya maadui. Dedicate your enemy. Analeta kanisani. Tunatoa leo kwa sababu ya wale wote ambao wanakuendelea kinyume. Wataanguka moja moja. Na ukifika hapo kazini unasikia fulani amegongwa na gari amekufa. Si wachawi hao? Hao ni warogi hao. Hao ni warogi. Hao ni warogi wakitumia jina la Yesu. Yesu anasema mpende jirani yako, mpende adui yako. Muombee siku nyingi. Hajasema utoe sadaka ya kumwangamiza. Hajasema utoe sadaka ya kumuua. Anakuambia mpende, nenda kamhubirie. Aokoke, muombee siku nyingi. Haleluya. Muoneshe upendo. Wanakuambia ninawaangamiza hao maadui. Haleluya. Na anakuambia anaangalia roho yako. Sisi hatuwezi tukaona, lakini Lakini kule ndani Mungu anaiona. Haleluya. Fanya pasipo kuangalia mwanadamu. Tumikia Mungu kwa roho safi. Haleluya. Utakuja kuinuliwa hapa hata kama sitakuwa niko. Amen. Naweza kutana na wewe hata umeendelea kuniliko. Nikashangaa huyu yule mtu tulikuwa naye kanisani. Ah, unasalimia pastor, habari yako, uko kwa gari unateremsha kioo. Bwana, inawezekana. Haleluya. Kwa hivyo unapokuja hapa usione kama hapa ni kwangu, hapa si kwangu, hata mimi nakuja kanisani kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ujifundisha saa zingine ile natamani hata nikae pale, hata usiongee, nisiongee, usisikie sauti yangu. Na mimi nijisikie kana kwamba nimekuja kanisani kuabudu na kusikia Mungu vile anasema. Haleluya. Maana hata mimi nikienda kanisani nataka kwenda kusikia Mungu anasemaje. Haleluya. Akikutumia wewe. Amen. Na mimi nipokee vile wewe unapokea. Haleluya. Kwa hivyo aliye na kitu ataongezewa, na kuna hatari ya wewe kile ulio nacho kupotea. Kwa hivyo tamani kila siku ufike kanisani uongezewe nguvu. Uongezewe nguvu. Nguvu za kusonga mbele. The more unaendelea na kukosa kumtafuta Mungu, the more unaendelea na kuisha chini. Unaisha kabisa. Ile imani inashuka kabisa. Unabaki kuwa mgeni. Unabaki kuwa mgeni. Hata maombi ukiacha sana kuomba, utafika mahali wewe unaomba tu kama mgeni. Unaomba unachanganyikiwa, unashikwa na mapepo, unaanza kutamka vitu ambavyo ulikuwa hujui. Ujiona mtu akianza baba naja mbele zako, unaanza kutamka vitu ambavyo hujui, hata ushaanza kulala. Usingizi ushakukamata. Ah, watakusema muoni hiyo. Wangapi washapitia hiyo? Sema ukweli. Hii haina lolote yule. Wewe unaomba na unachanganyikiwa. Ndio ujue kweli, hata ujue kweli nimeisha. Haleluya. Hata ujue tafuta hizo nguvu zimepotelea wapi? Amen. Ulikuwa unaomba unaanza kutaja mambo ambayo hujui. Ulikuwa unaomba unafikiria ushalala. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni hatari ya kupoteza. Hata hizo nguvu za Mungu, the more unapotea kumtafuta Mungu, the more hizo nguvu huwa unakaa mbali na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kuna hatari. Amen. Ya kupoteza kile ambacho ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumeongea na Yeremia, na ambayo Yeremia ni wewe. Bwana amekupa uwezo wa kwenda kung'oa, wa kubomoa, wa kujenga na wa kupanda. Hiyo kazi yako yote iko juu yako. Haleluya. Wewe ukamtumikia Mungu ukafanya hiyo. Maana ufanye nini? Huo ndio ufunguo ulikuwa unapewa, hakuna ufunguo mwingine. Haleluya. Ule ufunguo ulikuwa unapewa ndio huo. Na hiyo ndio ufunguo wa maisha yako. Amen. Na mahali popote utakuwa unaenda, utaenda kuongea. Mungu amekutuma ukaongea kama yeye. Yeye ndiye atakuwa ndani yako. Maana wakati anapomtuma Musa na kutuma kwa Farao, ukaongea na Farao kama Mungu wake. Yaani Musa akaongea kama Mungu. Amen. Akamwambia Farao, Mungu anasema. Na anaposema Mungu anasema, hivyo ndivyo inakuwa. Maana ile maneno yake imebadilika. Anapoongea ni Mungu anaongea. Wakati unaenda kujenga mtu pale, ule mtu mbali hata kuona yeye, bali ataona ni Mungu anaongea na yeye. Na ile maneno atachukua kwa uzito. Unapomwambia haya maisha ninaona kuna jawabu. Yesu ana jawabu ya maisha yako. Wewe tu badilika hata kwenda kanisani. Wewe nataka tu ujitoe Jumapili tuanze kuandamana na wewe tutafute Mungu. Nataka nikwambie utatafuta Mungu mwezi wa kwanza wa pili uanze kuanza kuona mabadiliko maishani mwako. Amen. Na Jumapili unampitia, katikati ya wiki unampitia unamuongelesha. Na unataka kumpitia tena umwambie tunaenda. Unamjenga. Hapo ndipo utabarikiwa, hapo ndipo utafungua maisha yako. Si kung'ang'ana kule unang'ang'ana. Amen. Na hiyo ndio tumekosa. Unajua Kristo anasema ngoja nibarikiwe waone. Yaani wewe unataka ubarikiwe watu waone. Hutaki kuwapatia hizo hizo baraka, hutaki kuwagawia. Walikuwa wananicheka, wacha nitafute Mungu nibarikiwe waone. Huwezi barikiwa basi. Kama unataka kubarikiwa majirani wako waone, marafiki zako waone, watu wa kwenu waone, ngoja nikwambie wewe ndio umewekwa mbele uongoze, uwafungue. Na kuwafungua kwako ndivyo mtabarikiwa pamoja na wao. Haleluya. Hivyo ndivyo utabarikiwa pamoja na wao. Hakuna njia nyingine. Amen. Mathayo 16.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Akawaambia, nanyi mwanena mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa kuwa mwili na damu hazikufunuliwa nini?
Ili
Ili bali nani
Baba yangu aliye mbinguni.
alifunuliwa hayo? Kwa sababu alikuwa ameandikiwa kufunuliwa. Alitambua hayo kwa sababu alikuwa ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele wa mwanakondoo. Hii habari unapopeleka kule nje, wale wanaenda kupokea na wao wameandikwa kwa kile kitabu, Mungu atawapa uwezo na mamlaka wa kufunguka na kuelewa kile ambacho unawaambia, na watakuwa na masikio ya ndani. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ya Bwana atajenga kanisa lake ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu liko ndani yako, na kanisa ni neno. Neno la Mungu liko ndani yako. Ile neno ndivyo mwanzo wa kila kitu. Ile neno unapeleka pale nje, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Faith. Wewe ambao uko na imani kidogo, chunga sana. Haleluya. Hiyo imani ambayo nakwambia uko nayo ndio kitu kile ambacho uko nacho. Hiyo imani ambayo umekuwa nayo ya kuja kanisani hata wa leo. Haleluya. Nataka nikwambie leo Bwana ataiongeza. Na yule ambao ana na kale kamesalia, hata kama ni kawiliwili kanaweza kuondolewa. Ni kwa mfano, ni yule ambao leo amekosa ile imani kabisa hata ya kufika kanisani. Kuna mtu pengine amekosa fare. Kuna mtu pengine ni vita, amepigika kiwango cha kuwa amevunjika, hata aoni umuhimu wa kumkimbilia Yesu, wa kukimbia kanisani. Huyu ako na hatari sana, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunapewa leo, zile nguvu mpya leo mwanzo hakupokea. Amen. Tunaona hapo kuna hatari. Sunday ijayo tukija tunazungumzia kitu kingine, yeye hakupokea kile ambacho tulikuwa tunazungumzia leo.